Kwa tutaulizana kidogo kidogo maswali tuweze kuchangia. Isaya, kuna mic hapa, njoo uchukue hapa. Sijui ipi mimi ndo natakiwa kutumia, sijajua. Hii. Haleluya. Unaelewa nini kuhusu Pentekoste? Swali la kwanza. Tupate nini maana ya Pentekoste? Hilda. Mpe Hilda pale atusaidie, nimemteua. Sababu ninawajua nitakuwa nawaita tu chap.
Amina.
Amen.
Kwa kifupi, Pentekoste naelewa kama ni siku ambayo Roho Mtakatifu alimwagwa juu ya wanafunzi wa Yesu.
Amen.
Ya, kwa hivyo tunavyosema tuna commemorate Pentekoste, tunaikumbuka ile siku ya ujio wa Roho Mtakatifu.
Amen. Asante.
Amen.
Mwingine? Mama Eric. Nawajua majina kidogo kidogo. Mama Eric, wewe unaelewa nini kuhusu Pentekoste? Unajibu tofauti na ambalo amesema Hilda? Hapana. Kuna mwingine ambaye anajibu tofauti na ni Matendo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndio tumesoma hapo. Roho Mtakatifu aliposhuka, na tunaulizana tu nini maana ya Pentekoste. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kweli kabisa kwamba Pentekoste au sasa hivi tunavyoichukulia, tunarudi pale, tunarudi hapa kwenye Matendo 4 ambako ndio Roho Mtakatifu alishuka. Lakini neno linasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Kwa maana yake ilikuwepo kabla ya siku hii. Bwana asifiwe. Ilikuwepo kabla ya siku hii ya kumwaga Roho Mtakatifu. Wayahudi walikuwa wanasherehekea siku ya Pentekoste. Sasa ile siku walipokuwa wanasherehekea hiyo siku, ndipo akashuka Roho Mtakatifu, wakiwa wanakumbuka katika zao kusherehekea kwao Pentekoste. Basi tutakwenda kukupa kidogo tu uelewa wa kabla ya Pentekoste ya hii ambayo sasa hivi tunayo. Kabla ya hapo walikuwa wanasherehekea nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma kwenye Agano la Kale, Pentekoste ni neno of course linatokana na ni la Kigiriki, na wanakuambia maana kabisa inamaanisha 50. Inamaanisha 50. Ambayo maana yake nini? Kwa mfano nimekuambia kwamba Pentekoste ya sasa hivi ilitakiwa iwe ni siku ya Jumapili ya tarehe 8, ambayo ni siku 50 tangu kufufuka. Ni kufufuka au kwenda mbinguni Yesu? Bwana asifiwe. Ni tangu kufufuka au tangu kwenda mbinguni? Tutaangalia baadaye, tutapajua vizuri. Haleluya. Lakini ni siku 50. Sasa huko kwenye Agano la Kale, haleluya, hii ilikuwa ni sikukuu ya Kiyahudi ambayo ilikuwa inaadhimishwa siku ya 50 baada ya Pasaka. Nakumbuka Pasaka ilikuwepo. Pasaka maana yake nini? Turudi sasa. Maana ni siku 50 baada ya Pasaka. Kwa hiyo tunapata maana kwamba Pentekoste ni siku 50 baada ya Pasaka. Maana baada ya kufufuka kwake Yesu. Ile baada ya Pasaka, ile tunapoadhimisha Pasaka, pale unaanza kuhesabu siku ya kwanza. Ukifika siku ya 50 ndio siku ya Pentekoste. Na ndio siku ambayo Wayahudi walikuwa wanaazimisha Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sasa tukirudi nyuma tunaona kabisa kwamba Pasaka ya kwanza, nani tunaambia Pasaka ya kwanza? Leta maiki hapa, nani atuambie Pasaka ya kwanza? Dada Rose. Dada Rose maiki atuambie Pasaka ya kwanza iliazimishwa wapi? Tuko darasani tunajifunza Biblia. Haya, nani atusaidie Pasaka ya kwanza? Yule dada pale. Pasaka ya kwanza iliazimishwa wapi? Na kwa nini sasa Wayahudi wakawa wanaazimisha pia baadaye miaka siku 50 wanaazimisha Pentekoste? Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu.
Amina, karibu.
Pasaka ya kwanza nadhani ilikuwa ni kipindi cha Musa, kile kipindi cha Passover pale.
Aha. Ndio.
Ndo nakumbuka tu hivyo, nadhani ni hivyo kipindi cha Musa.
Amina. Asante. Umepatia kabisa. Sasa umekumbuka vizuri. Amekumbuka sasa vizuri. Mpe mic.
Sijakumbuka, najaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi labda nimerejea kwa wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, kipindi cha Farao na wana wa Israeli, wakati Mungu alipowaambia wachinje mwana kondoo alafu waeke damu kwenye miimo ya milango yao.
Ndio.
Labda pengine nafikiri ni hapo ilipoanzia.
Amen. Hapo ndio hapo umepatia kabisa. Haleluya. Pasaka ya kwanza ndio hiyo ambayo naisema, ambayo pale ile Mungu alipokuwa anawakomboa wana wa Israeli toka katika utumwa wa kutoka Misri. Haleluya. Alipokuwa amewapiga wa Misri mapigo 9, alafu akamwambia Musa, litakwenda limebakia pigo moja ambalo hilo pigo ya lazima kwamba Farao awaachie. Ndipo akawapa maelekezo. Bwana asifiwe. Akawapa maelekezo kwamba hii itakuwa ni, ndipo akawapa watachinja mwanakondoo, watapaka damu kwenye miimo yao, kwenye milango yao, halafu kwamba yule malaika anayekuja, malaika ambaye atakuwa anapita kwa ajili ya kuua wazaliwa wa kwanza, atakapoiona hiyo damu atapita juu. Haleluya. Amina. Hiyo ilikuwa ni Pasaka ya nini? Ya kwanza kabisa. Sijachukua hilo andiko, lakini kuna andiko ambalo ninalo hapa ambalo sasa nilikuwa naelezea Pentekoste, nikasema ni siku ya 50 baada ya Pasaka, si ndio? Sasa wana wa Israeli wao walikuwa wanasherehekea nini sasa hii baada ya siku 50? Wao walikuwa wanasherehekea sikukuu ambayo wenyewe wanaita sikukuu ya mavuno. Bwana asifiwe. Sikukuu ya nini? Ya mavuno. Na wakati mwingine inaitwa majuma saba. Inaitwa nini? Majuma saba. Ngoja nikusomee hapa. Ukisoma kwenye ile mambo ya Walawi 23, ngoja nitafute mstari hapo. Inasema mstari wa 16 inasema, hata siku ya pili ya hiyo sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa. Kwa hiyo kuna sadaka fulani hapo ambayo imeelezewa hapo. Haleluya. Lakini ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati 16 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, utunze mwezi wa Abibu ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Nawe umchinjie Pasaka Mungu wako Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake. Usimle pamoja na mikate. Sasa hii ni Pasaka. Hapa inaelezewa Pasaka. Sasa wakati tayari wameshatoka Misri, wanapewa maelekezo kwamba waadhimishe Pasaka kila mwaka. Haleluya. Kila mwaka lazima waadhimishe Pasaka. Kwa hiyo hapa inaelezewa Pasaka. Halafu ukisoma hiyo hiyo Kumbukumbu 16 hiyo hiyo mstari ule wa 9, kuanzia mstari wa 9. Kuanzia ule mstari wa 9. Tunaangalia tu ka historia kidogo kwamba Pentekoste ilitokea wapi. Kwa nini walikuwa wanaadhimisha Pentekoste? Biblia inasema jihesabie majuma 7 tangu wakati wanzao kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma 7. Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikiavyo Bwana. Haleluya.
Tumesema inaitwa sikukuu ya nini? Ya mavuno. Amina. Inaitwa sikukuu ya nini? Ya mavuno. Akasema jihesabie majuma 7. Halafu ukatoe sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri alivyokubariki Bwana Mungu wako. Nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako, wewe na mwana wako na binti yako na mtumwa wako na mjakazi wako na Mlawi ndani ya malango yako, mgeni. Yaani ulikuwa unatoa sadaka ile kwa moyo wa kupenda kabisa. Halafu unatoa sadaka ambayo inawakilisha watu walioko nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa tu sadaka ya kumshukuru tu Mungu. Yaani hapa anasema tu ukafurahi mbele za Bwana. Haleluya. Wakati mwingi tumesemaga Agano la Kale zilikuwa ni kuna sheria, yani sadaka zile zilikuwa za sheria. Lazima lakini unaona jinsi ambavyo kwamba hata kwenye Agano la Kale walikuwa bado wameambiwa waweze kumtolea Mungu sadaka ya upendo, yani kwa kupenda wenyewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwa wana wa Israeli wakawa na hiyo desturi ya kwamba wataadhimisha Pasaka wakikumbuka siku waliotolewa Misri. Bwana asifiwe. Huo wanaita mwezi wa Abibu. Inawezekana unajulikana huko kwenye taifa la Israeli, huo mwezi ni mwezi. Ndio maana inawezekana huu mwezi wa 4 ndio huo mwezi wa Abibu huo. Haleluya. Walikuwa wanakumbuka siku ambayo Mungu amewatoa Misri, kwa sababu waliambiwa wafanye hivyo. Lakini wakaambiwa sasa baada ya hapo wahesabu majuma 7. Halafu kwenye hayo majuma 7 wamfanyie Mungu sherehe nyingine. Hii ni katika tu unaleta sadaka kwa hiari kwa mkono wako mwenyewe, kwa jinsi Mungu alivyokubarikia. Wewe ukiwa na ng'ombe, utaleta ng'ombe zako, utaleta kondoo, utaleta sijui kuku na nini, kwa jinsi Mungu alivyokubarikia. Bwana asifiwe. Karibu askofu. Amen. Tunajifunza Pentekoste na Roho Mtakatifu. Amen. Niko kwenye kuelezea kidogo maana ya Pentekoste na kahistoria kwake imetokea wapi. Haleluya. Kwa hiyo tuko pamoja mpaka hapo eh? Amina. Kwamba hapa tunapoiangalia sasa hivi nasema ilikuwa siku ya Pentekoste. Walikuwepo mahali pamoja. Ndipo pale uvumi ukashuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yao. Kumbe hii Pentekoste walikuwepo wanaisherehekea kama kawaida kipindi chote. Kwa baada ya kwamba hapa sasa Pasaka walikuwa wameshaiazimisha wakiwa na Yesu, na Yesu akaondoka, wakakaa wamekaa pamoja, tutasoma huko mbele tutaona. Halafu sasa ndio baadaye wakiwa katika kuazimisha Pasaka, wanafunzi wa Yesu Kristo, ndipo ahadi ya Roho Mtakatifu ikatimia. Bwana asifiwe. Kwa maana kabisa kwamba sasa hivi ukiulizwa Pasaka Pentekoste ni nini, utasema ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka. Ni kweli kabisa alishuka siku hiyo ya Pentekoste. Lakini maana yake ilikuwepo, inasherehekewa kila mwaka. Haleluya. Kwa na sisi tunatakiwa na sisi tuendelee kumsherehekea. Kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kwenye hii siku ya Pentekoste, yaani ukiangalia jinsi walivyokuwa wamepewa, anasema ukamfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadri akubarikiavyo Bwana Mungu wako, nawe utafurahi mbele ya Bwana Mungu wako. Haleluya. Utafurahi. Amina. Yaani unapoileta hiyo sadaka ni kwa kumfurahia Bwana. Bwana asifiwe. Kwa nimeona tu niongelee kidogo kwa sababu Bishop pia alisema kwamba Jumapili tutakuja na sadaka ya Pentekoste. Wangapi wanakumbuka? Amina, si ndio? Kwa hiyo sasa unaona jinsi hapa ilivyo. Yaani hapa wewe nenda tukamuulize Roho Mtakatifu wako vizuri kwa jinsi ambavyo Bwana alivyokubarikia, unakuja na sadaka yako kwa ajili ya kumfurahia Bwana. Haleluya. Amina. Ukisoma pia ile mambo ya Walawi sura ya 23 ule mstari wa 15 na 16 inaeleza pia kwamba nanyi mtajihesabia siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlioileta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato 7. Sasa ukiangalia Sabato 7, yani hii ndo, yani ndo hayo majuma 7. Bwana asifiwe. Hayo majuma 7. Hata siku ya pili ya hiyo ya Sabato, siku ya 7 mtahesabu siku 50, nanyi mtamsogezea Bwana sadaka ya unga mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Pentekoste maana yake kutoka kwenye Kigiriki ni 50, ambapo sasa ukiona kwamba inahesabiwa siku 50 toka Pasaka, halafu ndipo tunakumbuka au tunasherehekea. Kwa hiyo sasa hivi ukikuta kwamba sisi tunakuwa sasa tunakumbuka ule ukombozi wetu ambao umetokana pale Calvary kwa damu ya Yesu Kristo, ambao lakini wana wa Israeli walikuwa wanakumbuka ukombozi wao uliotokea wapi? Misri. Pasaka. Pasaka ya kwanza imetokea Misri, na baada ya hapo wakapewa maelekezo kwamba kila mwaka watafanya hivyo kukumbuka kwamba kuna siku tulitoka wapi? Tulitoka Misri. Haleluya. Amina. Tuko pamoja mpaka hapo kwenye kahistoria kidogo cha Pentekoste na maana ya Pentekoste na ilikuwa kwa nini walikuwa wanasherehekea Pentekoste. Haleluya. Kwa na wewe unaweza ukamfundisha mtu mwingine kwamba ilikuwaje, ilikuwa hata siku ya Pentekoste. Maana hii Pentekoste ilikuwepo. Amina. Hii Pentekoste ilikuwepo, inasherehekewa kabla ya kumwagwa Roho Mtakatifu, ilikuwepo. Kwa hiyo na hapo unaweza wewe ukamfundisha mtu mwingine kwamba kumbe ilikuwa ni siku ya kumtolea Bwana sadaka ya mavuno, sadaka ya upendo, sadaka ya kumfurahia Mungu baada ya siku ile, siku 50. Watu ambao wanaisherehekea vizuri vizuri sana, japo sijui wanahesabuje wenyewe, wanaitaga sikukuu ya majuma. Unajua kina nani wanasherehekea sikukuu ya majuma? Wanani wanajua? Wasabato. Bwana asifiwe. Wasabato wana sikukuu ya majuma. Sijajua, sio ilikuwa ni siku, inakuwa ni wiki nzima, lakini wanaenda mahali fulani, wanakutana, wanakuwa na sikukuu ya majuma. Sijui wanafanyaga nini, lakini katika hizo sijafuatiliaga sana, lakini najua wao wanakuwa wanapenda sana kwenda. Kwa hiyo wana sikukuu ya majuma katika wenyewe hawanaga sana si Pasaka si na vitu gani, lakini wanaendana na Agano la Kale fulani hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sasa tuje kwenye ahadi ya Roho Mtakatifu. Amina. Tuje kwenye ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo tunasoma kwenye Matendo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 4 na wa 5. Matendo sura ya kwanza ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Haleluya. Kwa hiyo Yesu hapa ni baada ya kwamba ameshafufuka. Amefanya nini jamani? Amefufuka, amekutana na wanafunzi wake baada ya kufufuka. Hapa alikuwa ndo anawaaga rasmi, ndo anawaambia kwamba kabla, akawaambia wasitoke Yerusalemu, waingoje ahadi ya Baba, ahadi ambayo na yeye alishaifundisha kwamba atakuja huyo msaidizi, atakuja huyo mwalimu, tutaenda kuona huko mbele kwamba lakini akawaambia kwamba msiondoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkaingoje hiyo ahadi ambayo nilikwisha kuwaambia kwamba mtajazwa, nafanya nini? Mtabatizwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na akaendelea ule mstari wa 8 akasema, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Kwa tunaona kabisa hapa kwenye hii ahadi ambayo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, Kwamba wasifanye chochote pasipo kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pasipo kumpokea Roho Mtakatifu. Na anawaambia sasa kwamba nini kinatokea baada, kwamba mkishapokea huyo Roho Mtakatifu mtapokea nguvu, na hiyo nguvu itafanya nini? Hiyo nguvu itawasaidia, itawapa ujasiri wa kuhubiri Injili. Hiki kitu ambacho mimi nimekuwa nakifanya, alijua kabisa kwamba sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Alijua kabisa kwamba sio rahisi nikiwaacha hivi. Kwanza walikuwa na hofu nyingi. Bwana wao ameuawa. Ni kweli hapa amefufuka, sijui walikuwa hawaelewi ndio yana nini na nini. Yuko amefufuka ndio, lakini yani sasa hapa inakuwaje? Ndio anabaki na sisi au inakuwaje? Bwana asifiwe. Na kwa hiyo unaona kabisa kwamba ahadi hii ya Roho Mtakatifu, kwamba sisi kama sisi, ili tuweze kuifanya kazi ya Mungu vizuri kabisa, kila mmoja wetu vizuri kabisa, unahitaji Roho Mtakatifu ili ukaweze kuwa na ule ujasiri wa kumwambia mwingine habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutarudi hapo kidogo hapo kuendelea na kazi za Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikurudishe kidogo tu kwenye neno la Pentekoste. Kwa nini tunaitwa Wapentekoste? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yani kuna yani sasa hivi unaona kwamba kuna aina fulani ya makanisa yanaitwa haya makanisa ya Kipentekoste, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini yanaitwa makanisa ya Kipentekoste? Mike iko wapi? Tupate majibu tena. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mpelekee Mary pale, mimi nachagua tu wanafunzi wangu. Mary Mnembuka pale, yule kule. Kwa nini tunaitwa Wapentekoste?
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaitwa Pentekoste kwa sababu tunaamini kwenye Roho Mtakatifu, tunaamini kwenye kunena kwa lugha mpya, na tunaamini katika uvuvio na uamsho wa Roho Mtakatifu.
Amen. Mpigieni makofi jamani. Haleluya. Asante, Mungu akubariki sana. Haleluya. Kweli kabisa. Yaani yuko sahihi 100%. Kwa unaona kabisa kwamba kanisa la kwanza baada ya hii nguvu kushuka pale, ya ambayo tumeisoma kwenye Matendo 2. Utasoma pale, ukisoma Matendo 2 yote utaona nini kilitokea. Tutaenda kuona baadaye pia mistari mingine. Utaona kwamba nini kilitokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Roho Mtakatifu akashuka, akawapa nguvu, wakaanza kuhubiri Injili. Na ukisoma sasa unaangalia Matendo ya Mitume. Kitabu cha hiki kinaitwa hiki ukisoma kinaitwa Matendo ya Mitume. Kimeelezea yale ambayo waliyafanya wakiwa wamejazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa na ujasiri wakafanya kazi kubwa. Lakini baada ya muda mrefu, watu wengine wakaingiza dini. Yaani unajua watu wakikaa muda mrefu baadaye inabadilika inakuwa nini? Dini. Amina. Sasa kanisa ambalo ndio maana ukiangalia ili kanisa la wa Roman Catholic wanasemaga wenyewe ndio kanisa la kwanza. Ni kweli kabisa. Yaani hilo ndio lilikuwa ndio kina Paulo na wote kina Petro walikuwepo humo ndani, kina mitume hao walikuwepo humo ndani. Lakini walikuwa wanaongozwa na Roho Mtakatifu na walikuwa wanafanya kazi vizuri sana. Baadaye huko ikaingizwa dini, ikaingizwa, yani tukaingia wakaanza kutumia mambo ya kimwili zaidi. Kwa mfano kitu kimoja ambacho kiliingia ambacho kikaharibu kabisa, nafikiri nguvu ya Roho Mtakatifu ikaishia, ni kwamba ili upate kusamehewa ilikubidi ulipie. Tunaelewana? Jamani, hii vitu vipo, sio kwamba tunawasema watu au nini. Hivi vitu vipo, ni historia. Hii ni historia ya kanisa. Ilibidi ufanye nini? Upate kusamehewa, unalipia msamaha, unapata cheti cha rehema. Unapata cheti cha nini? Cha rehema. Unalipa, alafu unaombewa, Unakuwa na cheti chako kwa mimi nimesamehewa. Bwana asifiwe. Amina. Lakini kuna padri mmoja sasa ambaye anaitwa Martin Luther. Nani mshamsikia Martin Luther? Huyu alikuwa ni padri katika kanisa la Roman Catholic. Lakini yeye alipokuwa anaisoma Biblia, anaona kuna kitu hakiko sawa. Hivi vyeti vya rehema vinatokea wapi? Umeona? Akaona kuna vyeti vya rehema vinatokea wapi hivi vyeti vya rehema? Kwa yeye akawa mpinzani wa ile imani iliyokuwepo. Na yeye sasa baadaye, kwa sababu alikuwa analisoma neno la Mungu, kwa hiyo akakataa. Na baada ya yani muda mrefu, halafu akawa wanamkatalia alichokuwa anakieleza, wanamkatalia kweli, bidi baadaye wakamfukuza. Walimfukuza, ilikuwa mwaka 1521. Wakamfukuza. Kwa hiyo alipofukuzwa sasa, ikabidi ndo aanzishe imani ambayo inaitwa imani ya Kiprotestant, ambayo nafikiri hii ni Lutheran. Tunaona kuna Martin Luther, Bwana Yesu asifiwe. Akaanzisha sasa, akaona kwamba mimi sasa kwa sababu nimeshaijua kweli, inabidi niifundishe kweli iliyoko kwenye Biblia. Haleluya. Amina. Kwa hiyo ikaendelea mambo yakaenda yakaenda, nafikiri baada ya muda tena huko ilikuwa 1500, kumbuka hiyo 1500. Kwa ikaenda, nafikiri baadaye tena watu wakaendelea na maisha mengine baada ya Martin Luther kuondoka, watu wakaendelea tena kuishi kama kawaida, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikawa imeisha tena mpaka 1900. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka 1900 ndipo watumishi wa Mungu walipoanza kuinuka. Wengi ukiwasoma kwenye historia wakina Wesley, watu wako wakubwa wakubwa wengi wengi wakaja wakaanza kuinuka sasa, wakaanza kufundisha. Ndipo sasa tena uvuvio wa Roho Mtakatifu ukajidhihirisha tena kwenye miaka hiyo 1900. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo sasa hapo sasa ndio unaweza ukasema kwamba ikaibuka sasa hii neno la Pentekoste kwa upya, kwa sababu tayari palikuwa na haya makanisa mengine ya Kiluteri ambayo tayari walishajitengenezea kwa utaratibu fulani, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikaonekana haipo. Waingereza wao kwa sababu walikuwa kule wakaanzisha kanisa lao, inaitwa kanisa la Church of England. Church of England mnaijua? Eh? Mnajua Church of England? Eh? Anglican. Hiyo ni kanisa la Uingereza. Wenyewe wakajianzisha na ambalo lilikuwa linafanana vizuri tu na taratibu zake kama za Waluteri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo makanisa of course yakaendelea, lakini ninachosema ni kwamba nakupa tu historia kidogo kwamba Wapentekoste sasa, huu Pentekoste ambao tunao, huu uamsho ambao umekuja kuibuka tena ulianzia hapo miaka 1900, karne ya 19 na karne ya 20. Kuna watumishi wengi, sitaki ukitaka tu wewe nenda, kama unataka kujifunza zaidi historia ya kanisa, unaweza tu kaandika kwenye mtandao kule historia ya kanisa la Kikristo. Utapata mambo mazuri ya kujifunza, ujue kabisa kwamba kanisa la Kikristo na mambo yake yalivyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo pale ndipo ambapo sasa uamsho ukaendelea wa nguvu za Roho Mtakatifu. Wakaanza watu kunena kwa lugha kwa upya. Wakaanza kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Na ndipo sasa ikaonekana kumbe kuna wengine wakaanza kuitwa wa Protestant, ambao mwanzoni hilo neno lilitokea na wakati yule huyu Martin Luther alipoanzisha hili imani, kwa sababu alikuwa na protest, yani alikuwa anapinga yale ambayo yalikuwa kwa wao, akawaita kama ni wa protest, wana protest. Kwa ikatokea hilo neno wa Protestant. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo ilikuwa tu ni historia kidogo. Bwana asifiwe. Kwa nini ninakupa haka ka historia? Kwa sababu inabidi tuwe makini sana. Kwa sababu nimekuonyesha kwamba kuna namna fulani watu msipokuwa makini ile nguvu inapotea. Mnarudi katika mwili, mnaenda katika vitu fulani fulani mnavianzisha, halafu nguvu ya Roho Mtakatifu inaisha. Ule tena ile nguvu ambayo iliyokuwepo, ile nguvu ya kwanza ambayo tunaita leo hiyo tumeisoma hapo Matendo 2, ilitembea kwa muda mrefu, lakini baadaye Watu wakahalalisha vitu fulani, kama mpaka watu wanauziana vyeti. Unataka usamehewe? Toa hela tu wewe. Wenye vyeti ndo waliokuwa wanaenda mbinguni. Inawezekana na palikuwa na bei zake tofauti tofauti. Mungu atusaidie. Haleluya. Amina. Sasa kuna kitu ambacho mimi nikaa na kitafakari. Nikasema mwana wa Mungu inabidi ulijue neno. Bwana asifiwe. Amina. Hivyo vyeti vya rehema unaweza kukuta vimo hata nyakati zetu. Bwana asifiwe. Unaweza kukuta hivyo vyeti vya rehema vinaweza kama visiwe vinaitwa vyeti vya rehema na visiwe ni vyeti vya karatasi ambayo unapokea, lakini kwa namna fulani hivi kuna mambo ambayo unakuta kwamba kanisa au kuna watu fulani wameviingiza ambavyo inaonekana kama ni kawaida. Bwana asifiwe. Nani anaweza akanipa mfano wa cheti cha rehema katika nyakati zetu za leo? Nani anaweza kunipa mfano wa cheti cha rehema? Na mtu anataka kujaribu? Mchungaji.
Amen. Mfano wa cheti cha rehema ni hivi kwamba unaumwa, alafu unaambiwa kwa ugonjwa wako huu toa milioni 1, alafu ni sadaka ya uponyaji.
Pigieni makofi mchungaji. Haleluya. Hiko ni cheti cha rehema. Umekiona? Hiko ni nini? Ni cheti cha rehema na vipo. Halafu sasa inaumiza zaidi, viko kwenye makanisa yetu haya ambayo yanaitwa ya Kipentekoste. Umeona? Vipo kwenye makanisa yetu haya ya Kipentekoste kwamba bwana wewe unahitaji utoe sadaka ili uweze kupokea uponyaji. Unahitaji utoe sadaka ili uweze kufunguliwa. Unaambiwa una laana ya kifamilia. Iko laana huko. Mwambie jirani tuwe makini. Kuna vyeti vya rehema katika nyakati zetu tulizo nazo. Kuna vyeti vya haupewi, iko cheti kimeandikwa, lakini cheti unakuta umekinunua kwa namna fulani au nyingine kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Unanunua cheti cha rehema kwa sababu uweze kufunguliwa, uweze kuponywa, kwa sababu umeteseka. Watu wanateseka, watu wana mateso mengi mengi sana. Lakini tumeambiwa na Bwana Yesu alifundisha akasema, mmepewa bure, toeni bure. Haleluya. Mmepewa bure, toeni bure. Jamani, sisi hilo ndio msingi wetu jamani. Bwana asifiwe. Sisi huo ndio msingi wetu. Tutakuombea bure, tutakufundisha neno bure, utapona bure, tutapambana na huo kama ni pepo, kama ni nini, mpaka atatoka. Lakini hatukudai hata senti. Bwana asifiwe. Haleluya. Utamletea tu Mungu sadaka ya kuja kumfurahia Mungu mwenyewe. Kama alivyo Mungu alipokuwa anasema kwamba sadaka unapenda jinsi wewe Mungu ambaye amekujalia na amekugusa, unaleta sadaka yako ya shukrani mbele za Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa shukrani. Lakini sisi hatukwambii kwamba hii haiwezekani. Bwana asifiwe. Kwa maana nimekwambia kwamba yani inabidi tuwe makini sana. Mungu atusaidie. Atusaidie katika nyakati tulizo nazo. Kwa sababu yani ukiona kwamba historia ya kanisa lilikuwa linaenda na uamsho mkubwa. Mungu anaibua watu wa Mungu, mambo yanafanyika makubwa. Baadaye watu wanapoa, vinaingia vitu ambavyo ni vya kimwili kabisa, kimwili. Mpaka baadaye inatokea tena neema ya Mungu, mtu mwingine anaibuka tena. Wako watumishi wengi sana ukisema kwenye historia ya kanisa walivyokuwa, jinsi ambavyo Mungu anawaibua kwa matendo makuu aliyokuwa anayafanya. Na ni kwa huruma za Mungu tu anapoona watu wanapotea, anamuibua mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo usije ukata siku moja mtu akataka uchangie. Mpe dada ana. Haleluya.
Samahani Pastor, mimi sio mchango, lakini na maswali kama mawili.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Inakuwaje hii ya kusema kwamba kuna sadaka ya mzaliwa wa kwanza? Kwamba kuna sadaka ambayo unapaswa Kumtolea mkini kama ni mzazi au kama ni mtoto wa kwanza, kuna sadaka ambayo unatakiwa kutoa ili kujigomboa. Haleluya.
Amen.
Sadaka ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza. Alafu swali la pili, kuna wakati mwingine unasikia mtumishi anasema kwamba unatakiwa utoe sadaka ili utoke kwenye hicho kifungo ulichokuwa nacho, kwa sababu wenzetu kule wanatoa sadaka kubwa. Haleluya. Na anasema kabisa utoe sadaka nini? Kubwa. Kwa sababu kule upande wa pili nao wanatoa sadaka kubwa. Inakuwaje wewe utoe sadaka, utatokaje hapo? Hii inakaje?
Amen. Haleluya. Sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Mimi sijui imeandikwa wapi. Bwana asifiwe. Mimi sijui imeandikwa wapi. Amina. Na mimi sijui kama sisi tumeshakufundisha utoe sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Mimi sijui. Bwana asifiwe. Haleluya. Yani karibu, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina, amina.
Sisi hatujawa na mafundisho hayo.
Amina. Sikiliza vizuri toka kwa neno la baba mwenye baba wa nyumba.
Mafundisho hayo tangu enzi zetu hapa tulianza mwaka wa 90, hatujawahi kutoa sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Na ukiangalia katika Torati, zamani mzaliwa wa kwanza alikuwa anatolewa mbele za Bwana. Anakaa kanisani, anahudumu kama unavyokumbuka Samuel, ile mama alivyomtoa kwa sababu ilikuwa ahadi yake. Lakini haikuwa hivyo, si endelevu. Kipindi cha Yesu Kristo haikufanyika hivyo. Na ndio maana mzaliwa yoyote anapozaliwa katika familia analeta madhabahuni, tunamweka wakfu, anatoa shukrani yake ya moyoni kwa kumshukuru Mungu kwa kile Mungu alichofanyaje, alichomtendea tu. Lakini hizo ibada sisi hatuna.
Amen.
Mara nyingi ziko kwa hao wanaotafuta fedha kwa njia yoyote ile, alimradi apate nini? Apate hiyo fedha. Kwa hiyo kama mafundisho yapo maeneo mingi, hasa Waganda walileta sana mafundisho, tulikataa. Nakumbuka kuna semina fulani ilikuja miaka 90 na kitu huko, wale watu tukasimamisha ile semina kwa sababu sio mafundisho halisi tunayoyapenda sisi. Amen.
Amen. Amen. Shangilie Bwana. Haleluya. Amina. Wewe nikupe andiko, nikupe maandiko hapa. Ukisoma Warumi 11 mstari ule wa 6, alafu andika pia Efeso 2 ule mstari wa 8 na wa 10. Andika pia Waebrania 9 mstari wa 11 mpaka wa 15. Nishaandika yote hiyo. Naanza kusoma sasa. Tunaanza na Rumi 11 mstari wa 6. Inasema, lakini ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena, au hapo neema isingekuwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema tumeokolewa kwa neema. Umeelewa? Tumeokolewa kwa neema. Neema maanake kuna mtu mwingine amekulipia. Haleluya. Anasema ikiwa ni kwa neema, haiwi kwa matendo tena. Ukisoma Efeso 2 mstari wa 8 ule mpaka wa 10, nasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Haleluya. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumeokolewa kwa neema, sio kwa sababu umefanya kitu fulani. Kwa kumwamini Yesu Kristo unapokea hicho unachokihitaji kukipokea. Bwana asifiwe. Waebrania anasema hivi, ule sura ya 9 ule mstari wa 11 mpaka 15. Anasema lakini Kristo akiisha kuja, Kristo aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, Aliingia mara moja tu katika patakatifu akiisha kupata ukombozi wa milele. Bwana, si naomba uzingatie huo mstari. Aliingia mara moja, sio kwa damu ya mbuzi na ndama na ng'ombe na nini, ili atupatie ukombozi wa milele kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa na kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa hiki kipengele kimeingia, nilikuwa nakusisitiza tu kwamba uwe makini. Bwana asifiwe. Ndio maana kwamba hapa ulipo, hapa Kanaani, hapa huko mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hatujawahi kuunganisha sadaka na mahitaji yako. Hapana. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani sadaka yako unaitoa kwa moyo wako wa kupenda mwenyewe. Amina. Yaani haya mafundisho ambayo sadaka ya ukombozi, sijui sadaka ya mzaliwa wa kwanza, sijui na nini. Jamani, ukisoma, yani neno la Mungu liko vizuri sana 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 sana. Yaani damu ya Yesu Kristo ilikomboa kila kitu. Amina. Kunataka wewe uache usikubaliane na mafundisho ambayo unaambiwa kwamba sasa ngoja nikwambie. Hiyo ulisema point moja kwamba unaambiwa kwamba wenzio wametoa sadaka kubwa zaidi. Na mimi nimeshawahi kuyasikia na wengine anahubiriwa kabisa na wapendwa watakatifu wa Bwana. Jamani, mimi nakwambia hivi, huna sadaka yoyote ambayo naweza kuitoa wewe. Hivi kwanza ngoja nikuulize swali. Yule unaoshindana naye, kwa mfano jirani yako anakuloga. Sawa? Mchawi. Yeye ametoa mtoto wake. Umeelewa? Yeye katoa nani? Mtoto, kaenda akatoa kafara mtoto. Hivyo utatoa nini kilingana na yule mtoto wake? Utatoa na wewe inabidi na wewe ukatoe mtoto wako manake. Si ndio manake? Eh? Sio mmoja, ukatoe labda wawili, kwa sababu Yesu katoa mmoja, wewe ukatoe wawili ili uweze kumshinda yeye aliyetoa sadaka ya mtoto ambaye anapambana na wewe. Kwa tambua kwamba tuna sadaka moja kubwa kuliko hao wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka ya Yesu Kristo pekee ambayo ndio Mungu. Unaelewa? Kwa huyo anayekwambia wametoa, sijui kamtoa mama yake, kamtoa, anaambia yani safi kabisa. Mimi nina sadaka kubwa kuliko hiyo. Siwezi kutoa, huwezi kutoa milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 5 ukalinganisha na uhai wa mtu. Huwezi. Haipo. Mtu katoa mama yake mzazi apate hela. Eh? Halafu na wewe unataka sasa, unaambiwa kwamba wewe unategemea ushindane na mtu ambaye ametoa mama yake. Ni kweli, achana katoa mama yake anapata hela kule. Achana naye huyo. Mimi na Yesu. Mimi Yesu amejitoa kwa ajili yangu. Haleluya. Mimi ninayo sadaka iliyo bora zaidi. Yeye katoa mama, katoa kaka, katoa mtoto, yeye kule. Lakini mimi ninaye Yesu ambao ndio sadaka kubwa kuliko yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo achana na mafundisho ambayo yanakuambia toa sadaka kubwa kumzidi yule jirani yako anayekuloga. We, huwezi. Huwezi hata siku moja. Huwezi. Bwana asifiwe. Hizo sadaka tunaleta. Mioyo yetu ikishamshukuru Mungu kuona Mungu amekutendea, Mungu amekufanyia, unamwambia Mungu ninasema asante. Wacha tu niseme asante kwa hiki ambacho umefanya. Haleluya. Unaleta sadaka yako kwa kumfurahia Mungu. Lakini sio kwamba utoe kabla halafu ndo utendewe. Haijawahi kuandikwa humu ndani. Haijawahi.
Bwana asifiwe. Mimi sijaisoma. Kuna mtu ana mkono hapo?
Mtumishi anazungumzia kwa habari ya maji ya ubavuni mwa Yesu. Sasa mtusaidie, kuna watu wengine wanaweza kawa wameingia kwenye makanisa mengine wakutana na hiyo.
Aliyatoa wapi hayo ya ubavuni mwa Yesu? Bwana asifiwe. Kuna siku moja nina kitabu fulani kanasema angalieni mtu asiwadanganye. Nina bado ninazo kopi, nitawaleteeni. Bwana asifiwe. Kuna kitabu fulani nilifundisha somo angalieni mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Nikafundisha vizuri mno kwenye lile somo. Wangapi waliokumbuka hilo somo? Mshasahau. Kuna kakitabu kapo kamesema angalieni mtu asiwadanganye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalieni mtu asiwadanganye. Na mle kwenye kale ka kitabu nimesema kwa mfano kwenye Biblia kuna vitu watu walitumia. Unaona? Kuna chumvi ilitumika, si kuna mti ulitumika, si kuna vitu fulani ambavyo vilitumika wakati fulani ambako mtu wana chumvi ilitumika kuponya nini, maji. Maji yalikuwa ya machungu yanafanya nini na nini. Lakini sasa ukiona kwamba hatujai kuambiwa kwamba ikawa ni endelevu. Bwana asifiwe. Kwa nachosema kwamba haya mafunuo tumuache huyo na mafunuo yake mwenyewe. Sawa? Haya mafunuo ya maji ya ubavuni mwa Yesu sijui kayatoa wapi. Yesu mwenyewe hayupo leo. Na Yesu alikufa miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Sasa yeye ameyatoa wapi maji ya ubavuni mwa Yesu? Si ndio maana yake? Kwa hiyo ni maji ambayo tu ameya. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba hebu tuliangalie neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu wewe liangalie neno. Usiachana na vitu ambavyo ukiona vitu vinakuchanganya, achana navyo. Bwana asifiwe. Sisi tunaliangalia neno linasemaje. Kuna mtu ana hili nataka kusema neno pale. Peleke. Una swali? Haleluya. Kipindi kimekuwa kizuri.
Amina. Mimi mchungaji na swali. Watiifu ukitoa sadaka kwa imani kwamba Mungu nakutolea hii, naamini labda utanifanikisha jambo fulani ama utaniponya. Yaani unatoa in advance kwa imani kwamba unamwamini Mungu atafanya jambo fulani. Je, ni sawa?
Toa sadaka yako kwa imani ukiwa unamwamini Mungu. Hakuna mtu aliyekushurutisha, kuna mtu aliyekulazimisha, kuna mtu aliyekuambia Bwana toa upokee. Bwana asifiwe. Haleluya. Yaani mimi nafikiri kwa sababu yani moyoni mwako Roho Mtakatifu ana mambo ya kwake mwenyewe namna ya kumwamini Mungu. Kwa sababu wakati mwingine tunapita kwenye tunapita kwenye yani unapita kwenye mambo fulani ukiwa unamtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja akawa anafundisha siku moja, alikuwa anafundisha hapa hapa kanisani. Akasema mtumishi mmoja yeye alikuwa anaumwa, yeye mtoto wake alikuwa anaumwa. Amemwombea muda mrefu, amehangaika sana sana sana. Mpaka akaja akasikia moyoni mwake atoe sadaka, na ile sadaka akaipeleka mahali fulani. Chukua hii sadaka, peleka mahali fulani. Na kweli alipofanya, Mungu akafanya nini? Akamtendea mtoto akapona. Roho Mtakatifu, si ndio unaona? Amina. Kwa maana yake anachosema ni nini? Hiki kitu na karibu mchungaji anataka kusema neno hapo. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo haya ni kweli yamekuwa ni changamoto sana kwa kizazi hiki, kwa sababu walimu ni wengi sana. Maandiko yametuambia kwamba hata ingawa tuna walimu wengi, tuna baba mmoja. Cha msingi ni kwamba Mungu amekupa mchungaji wa kukuchunga. Na uhakika ni kwamba mchungaji wako bila shaka ana majibu yako. Haya mambo yanayochanganya, mfano ubavuni mwa Yesu, maji ubavuni mwa Yesu, hakuna mafundisho ya hivyo. Isipokuwa wakati mwingine tuelewe kwamba Injili nayo kuna vishoka wameingia kwenye Injili. Na Yesu alisema wengi watakuja kwa jina lake. Sasa cha msingi ni hivi. Huyu Dada Hilda anasema kwamba akitoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Sadaka inatolewa na yule anayeelewa anachokifanya.
Na sadaka inatolewa kwa imani, kwa moyo wa kupenda. Imani kwa moyo wa kupenda.
Amen.
Ukisema nachukua sadaka hii natoa kwa Mungu, Mungu nimekuja kwa ajili ya haya, ni sawa. Lakini sio inafika wakati unaambiwa hiki leta hiki ili kitokee. Kwenye eneo la deliverance, kipindi cha ufungulivu wa wengi, tumekutana na changamoto. Mtu anasema, mchungaji, nilitoa hela zangu, niliambiwa nikauze kiwanja, zile hela nikauza kiwanja nikampa mtumishi, ila ugonjwa uko pale pale.
Pale.
Niliambiwa ni utoe gari, nimetoa gari, lakini ugonjwa wangu uko pale pale.
Pale.
Lakini cha ajabu ni hiki, tunapokutana naye mtu kama huyo, tunamwombea, alafu tunamwambia nenda kwa amani. Alafu anasema nashangaa, hapa sijatoa chochote lakini nimepona. Inaleta mkanganyiko. Sasa kweli walimu ni wengi, lakini umepewa wachungaji ambao sio wengi. Rudi kwa mchungaji wako na Mungu atakusaidia.
Amen.
Amen.
Amina. Kwa moyo wa kupenda, kwa imani. Haleluya. Yaani kuna maelekezo ambayo unayapata mwenyewe. Yaani kuna namna fulani ambayo yani umekaa unasikia ndani ya moyoni mwako kwamba Mungu, yani anaona kwamba nifanye hivi. Yaani unapata kama maelekezo fulani hivi. Alafu kweli unafanya yale maelekezo kwa sababu iko imani hapo katika hilo jambo. Bwana asifiwe. Hakuna mtu aliyekwambia toa ili upokee. Yaani hakuna mimi nisimame hapa niwaambie, yani ndio maana iko kweli nasema jamani tubaki kitu kanisani kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Tutakuomba sadaka ya ujenzi ni kweli sababu tunajenga. Amina. Lakini pia hatukulazimishi. Bwana asifiwe. Tunakuambia tu bwana tuna ujenzi unaendelea pale. Tunaomba tu sadaka yako. Tumeomba sadaka ya viti, watu wametoa kwa moyo wa kupenda kabisa kabisa, yani kwa shangwe bila shida kabisa. Bwana asifiwe. Hatukulazimishi. Na ndivyo hata ndio maana nakwambia hata kusoma Agano la Kale. Yaani bado Mungu mwenyewe alikuwa anawaambia wana wa Israeli, Musa anaambiwa, Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waniletee sadaka. Yule ambaye moyo wake wapenda, yani wampa kupenda, aniletee sadaka. Wakati wanajenga hema ya kukutania kule jangwani, wakati bado wako jangwani kule, Biblia inasema wakatoa, mpaka Musa akasema, jamani msilete tena, vimetosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nachosema kwamba sadaka ni kweli ni nzuri. Sadaka inaongea. Haleluya. Sadaka inaongea, sadaka ina, kwa sababu Biblia inasema pia tunasomaga kuna yale maombi ambayo tunayaomba mwishoni pale kwenye ibada. Akumbuke sadaka zako zote. Akumbuke dhabihu zako zote. Bwana asifiwe. Kwa sababu sadaka zako zinasema, zinanena mbele za Mungu. Hata Kornelio wakati neno anapelekewa neema, neno la neema na Petro, Biblia akasema Mungu amekumbuka sadaka zako. Ameona moyo wake ambao ulikuwa anatoa. Na mkono pale. Mary anataka kusema neno. Kama nimekuona kama unataka kusema neno hivi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sikuwa nataka kulisema, lakini kwa kuongezea kutokana na mada ya sadaka, Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Tusomee.
Mstari wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Amina. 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 Barikiwe. Amina.
Na mstari wa 8 anasema, na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Haleluya. Amina. Kwa hiyo katika swala la kumtolea Mungu, yani ni kwa moyo, kwa ukarimu. Amina. Kwa kutenda, kwa kupenda mwenyewe unavyokusudia moyoni mwako, sio kwa huzuni na sio kwa lazima. Yaani kama kuna sadaka imetangazwa kanisani na moyoni mwako kaona mimi mbona sijaielewa hii, we tulia tu kwanza. Tulia tu, nenda kamtafakari Mungu wako. Ukishaona umepata amani, usitoe kwa lazima alafu unakwenda baadaye unaanza kulalamika. Hiyo sadaka haitakusaidia kitu. Yaani unatoa sadaka alafu unasema yani hapa kanisani kwetu yani nako michango imezidi jamani. Mara viti, mara sijui wanachangisha vyombo vya muziki, mara sijui nini. Yaani usitoe. Kwa sababu ukitoa hiyo sadaka utakuwa umeitupa tu. Tumeona hapa Biblia inaposema kwamba yani na Mungu mwenyewe anampenda yule anayetoa kwa moyo wa ukunjufu, kwa moyo wa kupenda, ndio Mungu anampenda. Na anasema hapa akishatoa, anasema Mungu anakujaza kila neema, kila neema. Anakujaza kila neema inakuja mbele zako. Neema kwa wingi, neema inakuja kwa sababu umetoa sadaka yako hiyo hiyo ndogo ulio nayo, umetoa kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa ukunjufu, bila kulazimishwa. Kuna mkono hapa? Nani? Elia.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi labda tu natoa angalizo. Haya mambo yanazungumzwa jamani yapo. Haleluya.
Yapo ndio.
Askofu hapa nafikiri mwaka huu miezi ya nafikiri kama mwezi wa pili au wa tatu tulipokea mgeni hapa, ni kijana mmoja anatokea Morogoro hapa hapa Kionda hapa. Haleluya. Anasema aliingia kanisa moja aliko Kionda hapo. Yule mtumishi akasema ya kwamba kulikuwa kuna mkesha. Sasa ule mkesha huingii bure. Ule mkesha una kiingilio. Sasa ikatokea kile ile nani aliyotaja akawa iko pungufu. Kama sio yeye ni mwenzie. Akawa amekuja imepungua. Akamwambia mimi ninayo hii haijatosheleza kiwango ulichotuambia.
Kidogo.
Akamwambia katafute. Na aliporudi akamwambia hakuna kuingia kwenye ule mkesha bila kukamilisha kile kiingilio alichokitoa au kile kiwango ambacho alikuwa amejiwekea. Kwa hiyo ina maana kwamba yani mkesha tu unaambiwa kwamba lazima uwe na kitu cha kutoa, na sio kusema labda pengine ni 2000 5000. No, no, no.
Cha kueleweka tu.
Kwa kama ndio. Sasa aliposema akasema jamani nimepata hiki sina kingine, akamwambia rudi katafute, na kama huna hakuna kuja kwenye mkesha. Kwa hiyo haya mambo yapo. Akawaambia kabisa msifikiri kwamba mpaka tumefika hapa ni rahisi, tumegharamikia. Kwa hiyo hatuwezi kutoa bure. Mpaka tumefika hapa kuna gharama tulizotoa. Kwa hiyo ina maana kwamba hata tunapowafundisha tumegharamikia. Kwa hiyo msitegemee kwamba mtapata kitu bure. Ni gharama. Kwa hiyo mambo watumishi wapo, yapo ya mambo. Na sio hapa hapa Morogoro yapo. Haleluya. Lakini shida ni kwamba wapendwa, tumetamani kupokea vitu vinavyoshikika kuliko fundisho. Haleluya. Watu siku hizi ni wavivu, hawataki kusikiliza fundisho la Mungu. Wanatamani kuona vitu vinavyoshikika. Haleluya. Au wanatamani kwamba wakati wote ahudumiwe tu, kama kuombewa tu iko tayari, mtumishi niombee, 1 2 3, tufike mahali tukomae wana wa Mungu. Haleluya. Kuombewa sio vibaya. Watumishi wa Mungu tunao wengi. Lakini hebu tufike mahali na sisi tukue. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitakachokusaidia kukua ni wewe kukubali kufundishwa, kubali kulisikia neno kwa wingi.
Amen.
Litakusaidia ufike mahali pa kujua kwamba hili fundisho sio sahihi.
Amen.
Haleluya. Huku nakoelekea sio sahihi.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina. Mungu atusaidie. Amina. Yaani neno moja tu ambalo linatakiwa likushitue na ujue kwamba hapa sipo mahali sahihi, kama unalijua neno. Anasema tumegharimia, hatuwezi kukupa bure. Yaani hapo manake unatakiwa kushituka ujue kwamba hapa sipo mahali sahihi. Kwa sababu neno la Mungu linasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, mmepewa bure, toeni bure. Kwa hilo neno ambalo anakuambiaje, sisi tumegharimia, hatuwezi kutoa bure. Manake neno wewe ambao kama unalijua neno, unajua kabisa hapa siko mahali sahihi, kimbia. Haleluya. Kimbia kwa sababu hapo sio mahali sahihi. Lakini wanavyosema kwamba Watu wamekuwa hawana neno. Na kingine ni kwa sababu tunataka vitu vya urahisi, yani vya shortcut, vya chap chap. Jamani, Mungu atusaidie sana. Yaani tunafundisha kwa mfano Kanaani jamani, tunawaelekeza na tunatamani watu wasipigwe, lakini unakutana na mtu kashachoropoka ameshaenda huko. Anapigwa huko, akishapigwa huko ndo anageuka tena anarudi. Lakini kumbe Mungu anakufundisha tu uvumilivu. Umekuwepo nyumbani mwa Bwana bado hujapokea hilo hitaji lako. Kuna lipo jambo ambalo Mungu anakufundisha. Bwana asifiwe. Anataka ile tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu lionekane limekuwepo ndani mwako, kwamba umekaa nyumbani mwa Mungu, umetulia nyumbani mwa Mungu, umemgoja Mungu. Bwana asifiwe. Lakini unaenda chap chap, umeona sasa shida ni kwamba mimi sijui, kwa sababu sijui wakati mwingine hawa ambao unakuta wana inaonekana kama vile vinapatikana vya chap chap, si ndio? Ukana miujiza iko haraka haraka, miujiza iko chap chap inatokea kule. Sasa na mimi mbona ngoja niende na mimi. Mbona watu wanapata? Mbona watu wanapokea? Ngoja na mimi niende. So unashangaa unatoa hela yako afu haupokei. Bwana asifiwe. Kumbe wenzio wanakuwa wana kampeni. Bwana asifiwe. Nakumbuka kichekesho kimoja hivi. Kuna bwana mmoja alikuwa Mkenya. Anasema kuna siku moja jamaa mmoja alikufa. Yumkini nao umeshakiona, nilikiona mtandaoni. Jamaa mmoja alikufa. Sasa ile alipokufa, alipofika kule chini, akaambiwa leo bwana tuna uhuru wa kuchagua. Unataka kwenda mbinguni au unataka kwenda kwa shetani kwenye jehanamu? Leo kuna uhuru wa kuchagua, lakini tutakupeleka kwanza kwenda kuona. Unaenda kuona mbinguni, unaenda kuona jehanamu. Alafu baadaye unaamua unataka kwenda wapi. Leo ni free choice. Kwa hiyo jamaa akapelekwa mbinguni. Kakuta kule mbinguni Mungu amekaa pale, malaika wanaimba, wanasifu, wanaabudu, wana nini, wanaimba, wana nini. Kaangalia pale, muda wa kufika wa kwenda kwa shetani kule jehanamu. Kafika kule, kakuta naye watu wanafanya party. Yaani wanakunywa, wanafanya nini, wana nini. Shetani yuko pale. Mbona kama shetani tunapomsimuliwaga sio jinsi alivyo. Kwa hiyo akatoka sasa akarudishwa pale ambako kama njia panda fulani hivi, kwenda mbinguni kwenda jehanamu. Akamwambia sasa chagua, unataka kwenda wapi? Kule jamaa akawaza, kule mbinguni mbona kama vile kuna boa hivi. Tunaimba tu muda wote tu, yani tunaimba tu, tunaimba tu. Mbona kama vile kule kwingine kumechangamka vizuri kule jehanamu kule. Yaani hata vile shetani wanavyomsema siku zote sio kama yule ambavyo alivyo. Sasa mimi naenda jehanamu. Akafunguliwa mlango wa jehanamu. Katokelezea kule. Alipotokelezea kule akakuta mambo yamebadilika. Kuna moto, kuna watu wanalia, kuna akashangaa, akamwambia kaenda kwa shetani. Vipi? Nilikuwepo hapa dakika kama 5 zimepita hapa. Kwani imekuwaje? Ana kibao kwanza, kapigwa kibao kwanza hapo na nini? Kaambia, kwani kumekuwaje hapa? I was here some few minutes ago. Nini kimetokea hapa? Akaambia tulikuwa tunafanya kampeni ulipokuwa umefika. Bwana asifiwe. Kwa kampeni zipo zinakuonyesha vitu vizuri vizuri, kumbe sio uhalisia. Kwa sababu yule mtu alikuwa anaongea mambo ya uchaguzi. Kwamba alikuwa anasema kuna maisha baada ya kampeni. Kwamba wakati mwingine unayemchagua yale aliyokuahidia kwenye uchaguzi, alafu kisha baada ya uchaguzi vinakuwa ni vitu tofauti. Kwa hiyo ndio huyo jamaa alikuwa anaongelea katika hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema nini? Kwamba Mungu atusaidie neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwetu. Utakapolijua neno, atakapokuja mtu yote na andiko lake ambalo unajua kabisa kwamba hili andiko, jamani, hata mimi siku nyingine wanakutokelezeaga hapa, wanafundisha mimi, wengine nayaacha hapa hapa. Unajua hili la kwake mwenyewe huyu, hili sio hili la kwake, hili silibebi. Sababu kuna wageni tunawaleta, si ndio? Anazungumza kwake, unayaacha hapo hapo.
Bwana asifiwe. Yaani kuna wengine, kuna mtu mmoja anasema kidogo apewe binti, aozeshe binti wakati tayari ameshaoa. Sasa unaona nini kwenye hiyo? Huyu nani? Mimi na mke, alafu jamaa anataka kuniunganisha. Yaani anasema yani kama vile anaona kuna kitu kati ya nyewe wawili na huyu. Lakini bwana unajua kabisa kwamba huyu jamaa anaangalia kibinadamu kabisa 100%. Angekuwa anaona katika roho angeona mimi nina mke. Kwa nini anataka kuniunganisha na binti wakati mimi na mke? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba huyu jamaa hayuko rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaongelea Pentekoste na Roho Mtakatifu. Tutaendelea kuendelea kuona Pentekoste zaidi katika roho ikiwa na maana gani, na tunaenda kumwangalia na Roho Mtakatifu na kitu tutajifunza Ijumaa. Lakini nafikiri Roho wa Mungu alipenda tubaki hapo kwenye vyeti vya rehema. Bwana asifiwe. Maana hapo tumeanzia kwenye vyeti vya rehema kwamba kanisa linapopoa kuna vyeti vya rehema vinaanza kuuzwa. Vyeti vya rehema vinaanza kuuzwa. Inabidi ulipie ili upate kitu fulani. Mungu atusaidie. Haleluya. Tusimame tu, nafikiri muda wetu umeisha. Kwani kuna vitu ambavyo nafikiri utakuwa umevipata katika hiki ambacho tumekizungumza hapa. Kinaondoka kwamba Yesu Kristo gharama aliyolipa pale msalabani huwezi kulinganisha na sadaka ya aina yoyote. Huwezi kutoa chochote ambacho ukatoa pesa yako, ukatoa mali zako, ukatoa chochote ambacho unafikiri kwamba nikitoa hiki mimi kitanisaidia niweze kupokea. Hapana. Yaani hiyo sadaka wewe unaitoa kwa moyo wako wa kupenda. Wakati mwingine unamwamini tu Mungu kama alivyosema Hilda kwamba ninaona kwamba ninajisikia nitoe hii sadaka, nimwamini Mungu, na kweli Mungu anaweza akafanya. Lakini wakati mwingine unaweza ukatoa bado asifanye, lakini usije ukasema nime. Ndio maana hizi sadaka, namkumbuka askofu wetu baba yetu Baba Rioba, siku moja nafikiri walikuwepogi watu fulani walikuja wakatufundisha kwenye kupanda, kwenye kupanda, tupande, tupande, tupande. Bishop siku moja akasema jamani tumepanda. Askofu mmoja anasema jamani tumepanda sana, sasa tunahitaji kuvuna. Tuvune kwanza basi. Amina. Maana tupande, lakini sasa ni kweli sadaka yako unapoitoa ni mbegu. Hasa unaipandia wapi? Siku moja mtu mmoja alikujaga hapa, mimi nikakataa. Anasema toa sadaka ambayo hujawahi kuitoa maishani mwako. Nikasema kaa. Alafu nikupe wewe. Anasema hapa. Yaani wewe ujipime mara ya mwisho ulitoa sadaka kubwa kiasi gani? Halafu siku hiyo ndo utoe sadaka inayozidi hiyo uliyokwisha kuitoa. Ilikuwa miaka fulani, miaka zamani zamani huko, siku nyingi sana. Nikasema hapana, nikasema mimi hata siendi. Nikasema mimi hata siendi. Yaani ni sadaka ambayo wewe najuana na Mungu wangu, mimi nimetoaga sadaka zangu. Alafu leo unaniambia ndio nizidi hicho kiwango ambacho nishatoaga kwa Mungu wangu. Alafu nitoe sadaka ambayo sina uhakika kwanza. Bwana asifiwe. Kwa lakini ndio kwamba ukimjua Mungu, amina, kwa sababu wakati mwingine utakuja kuumia. Ukianza kutoa hizo utakuja kuumia kwa sababu hautapokea. Alafu utatuona sisi waongo. Nasema nimetoa sadaka zangu pale mno, nimetoa sadaka hii, nimetoa na ile pale, nimetoa na ile pale, lakini sijatendewa. Kumbe ulikuwa unatoa sio kwa imani, hujatoa kwa moyo wa ukunjufu, hujamtolea Mungu kwa moyo wa kuchanga, hujatoa kwa moyo wa kupenda, umelazimishwa na ukakubali kulazimishwa. Bwana asifiwe. Nani atuimbishe pambio moja tukamshukuru Mungu?